Yola,
Kazoba,
ni mimi.
mbona umekuja huku? Ukionekana na watu wataanza kufikiria vibaya.
Waongee tu, maana hakuna maumivu makubwa kama kumwona mtu unayempenda akiwa na mtu mwingine.
Usiongee hivyo Kazoba, unazidi kuniumiza.
Nikuumize? Tangu siku uchukuliwe, nikilala nakumbuka tu ahadi zako. Uliniahidi hutaniacha na ulisema utanipenda hadi mwisho.
Nilipigana Kazoba, nilipigana sana, lakini mama alinifungia siku 3. Mama aliniambia nikikataa atanifukuza nyumbani.
Kwa hiyo mapenzi yetu yaliisha kwa sababu ya wazazi. Miaka yote hiyo tuliyoteseka pamoja, kwamba haikuwa na maana, si ndio?
Usiseme hivyo Kazoba, hakuna hata siku moja niliacha kukupenda. Hata pale nilipo bado moyo wangu upo kwako.
Kwa nini hukuniambia? Kwa sababu tungeweza kuanzisha maisha popote.
Ulikuwa unataka wazazi wangu waniachie laana, na unajua kabisa mamangu alivyo mkali, na aliniambia pia nikikufuata atakufa mbele yangu.
Sasa mimi nafanyeje? Kila sehemu naipenda bado naiona sura yako, na kila cheko nalolisikia nahisi tungepaswa kuwa sisi.
Nisamehe Kazoba, nisamehe kwa kushindwa kupigania penzi letu.
Tatizo sio wewe Yola, tatizo ni dunia inayotenganisha watu wanaopendana kweli.
Kama tungepewa nafasi nyingine, bado ungenipenda mimi?
Mpaka mwisho wa maisha yangu, hata nikizeeka, moyo wangu bado utabaki na jina lako. Nakupenda.
Na mimi pia nitaendelea kukupenda kimya kimya, hata kama sitakuwa wako tena.
Sitaishia hapa kukupenda, na hilo tu napenda ufahamu.
Wewe umetoka wapi? Umetoka wapi? Umetoka kufanya nini? Na umetoka kwa idhini ya nani? Sasa kuuliza. Wewe unanijaribu eh?
Hapana.
Eh? Dawa yako inachemka. Wewe mbavu, mjinga.
Naomba nisamehe mume wangu. Naomba nisamehe mume wangu.
Nitakuua.
Naomba nisamehe mume wangu, nitajirudia tena.
Nitakuua. Nisikize vizuri. Unanisikia?
Nakusikiliza nakusikiliza.
Unanisikiliza kwa makini? Fungua mindset yako ingize hii. Unanisikiliza vizuri kwa makini?
Nakusikiliza mume wangu.
Fungua mindset yako uweke hii. Sitaki unifuate fuate.
Sawa mume wangu.
Sitaki hata siku moja uingilie mambo yangu.
Naomba nisamehe mume wangu, nitajirudia tena.
Sitaki ukanyage popote tunapokanyaga.
Sawa mume wangu, tumekusikia. Naomba nisamehe.
Chingine. Chingine.
Nakusikiliza tena.
Sijawahi kukupenda. Sikupendi. Sijawahi kukuchagua kwenye maisha yangu. Mama yako ndo kasababisha haya.
Mama yako nataka kuingiza kwenye maisha yangu. Na kwa kuwa nimefusiwa, na kwa kuwa mnaoshurutisha moyo wangu,
Mume wangu.
utaendelea kupata moto, utaendelea kuoga jivu la moto. Sasa hii ni trailer. Alafu kumaliza mbwa mkubwa wewe.
Teso mume wangu, yaani kweli umekaa hapo unavuta sigara na hali ya kuwa unajua mtoto kalala hapa. Alafu pia sasa hivi ni usiku sana mume wangu, ni muda wa kupumzika. Kwa nini unatufanyia hivyo lakini? Na unajua kabisa mimi ni mke, sasa hivi nakuhitaji. Tumekukosea nini? Au unapenda ya maisha tunayoishi? Sasa hivi tuna familia, inatakiwa tukae kwa amani kuangalia familia yetu, lakini wewe ndo kwanza unafanya mambo ya ajabu. Haya bana, kama ndo umeamua na maisha yako.